Habari ndugu mpenzi mfuatiliaji wa NIanimaarifa, leo nakuletea mambo ya kushangaza usiyoyajua kuhusu mnyama aina ya fisimaji. Unamfahamu mnyama aina ya fisimaji? Kwanza kabisa ni lazima ujue kwamba kuna aina 13 ya fisimaji duniani kote. Wapo fisimaji wadogo na fisimaji wakubwa, wapo wenye madoa na wasio na madoa. Wanyama hawa wanapenda kuishi sehemu zenye maji, yani wanaishi katika mito, maziwa na maeneo yenye maji yasiyo na chumvi. Ingawa wapo fisimaji aina ya fisimaji wa baharini na hupatikana katika bahari ya Pasifiki. Ifahamike kwamba jina hili la fisimaji si jina rasmi, ingawa kwa Kiswahili ndio jina limeshakuwa lao, ila wanaitwa ota, na ukitamka hilo ota linaendana na neno water, yani maji, na neno fisi limekuja kutokana na mfanano wa mnyama huyu na mnyama aina ya fisi kwa rangi na kiasi muundo wa mwili wao, lakini pia tabia zao, kutembea kimakundi na kuutumia usiku kama muda wao wa kazi. Miguu yenye utandu na mikia yenye nguvu ambayo hufanya kazi kama usukani huwafanya wawe ni wanyama waogeleaji wenye nguvu kupindukia. Pua na masikio yao yapo karibu na yamezungukwa na manyoya ili kuzuia maji yasiingie na kuwapa joto zaidi. Chakula kikuu cha wanyama hawa ni samaki na uduvi, japokuwa kuna wakati hulazimika kula vyura. Kwa Tanzania, fisimaji wanapatikana kwenye maziwa, mfano ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa, pamoja na maeneo ya miinuko mikali yenye unyevu unyevu na upatikanaji wa chakula mzuri kama vile kwenye maporomoko ya Rungwe. Fisimaji hutumia sana mashimo au majani makubwa pembezoni mwa chanzo cha maji kama maeneo yake ya malazi, pamoja na mawe kama maeneo yake ya kujikausha. Fisi maji hapendi sana baridi, na ndiyo maana maeneo mengi ulimwenguni ambapo kuna baridi kali huwezi kuwakuta wanyama hawa. Fisi maji ni mmoja kati ya wanyama wachache wenye usmati kiasi wawapo baharini. Kwa mfano, wanataka kumla kaa au chakula kilicho ndani ya gamba gumu, huchukua jiwe kama binadamu wafanyavyo na kupiga kwenye windo lake mpaka lipasuke ndio aweze kula kilichomo ndani yake. Wanapokuwa windoni kwenye maji, wana uwezo wa kuzamia mpaka futi 250 na kuweza kamata mawindo yake, hasa samaki, kaa na wadudu wengineo. Fisi maji wa baharini wana manyoya mazito kuliko wanyama yeyote. Manyoya yao huwa na kati ya vinyweleo 600,000 hadi milioni 1 kwa kila nchi ya mraba. Tofauti na mamalia wengine wengi wa baharini, fisi maji hawana tabaka la bluba. Badala yake hutegemea manyoya yao mazito yanayostahimili maji ili kutoa ulinzi, ili kuweka joto. Fisi maji hutumia sehemu kubwa ya siku zao kutunza na kurekebisha manyoya yao. Fisi maji ana uwezo wa kuzaa watoto muda wowote na wakati wowote katika mwaka. Mtoto mchanga anahitaji uangalizi kwa mara kwa mara wa mara kwa mara, na atakaa na mama yake kwa miezi 6 hadi apate ujuzi wa kuishi mwenyewe. Fisi maji wana uwezo mkubwa wa kutunza hewa wawapo ndani ya maji. Uwezo wa mapafu ya fisi maji ni mkubwa mara mbili ya ule wa mamalia wa nchi kavu. Otters wa baharini wamejulikana kukaa chini ya maji kwa zaidi ya dakika 5 kwa wakati mmoja. Hawa ndo fisi maji ambao tumewaongelea katika makala iliyopita. Sio tumeongelea kwa kinagaubaga, ila waliingizwa kidogo tu, lakini hii ndo makala inayowahusu fisi maji, maisha yao na jinsi walivyo na lifespan yao, na msimuliaji wako Anko Baba.